Kaka nakusubirie.
Subiri. Wakina dada. Naulizia Mr. Shingeli.
Unamaanisha Mshingeni? Huyu ndiye Mshingeni. Yuko ndani anavaa. Karibu.
Asante. Sijui naweza.
Vipi kwema?
Kwema mume wangu. Kuna kaka anakuulizia huyu hapa.
Naam, karibu ndugu.
Asante. Mimi naitwa Kobisi Athman Nasoro Kikala. Ni mtoto wa nje kwa mzee Kikala. Nimesikia kwamba umekusanya kodi ya nyumba shilingi 600,000 na
Kodi yenu. Lakini vipi, mbona mimi sikutambui?
mimi ni mtoto mkubwa. Mzee alizaa na mawia mmoja huko kusini, na nafikiri wewe utakuwa unatambua labda wale ndugu zangu wengine wale.
Mzee Kikala hapa aliacha watoto hawa wawili ambao wakusanya kodi, Cholo na Hamadi.
Wewe Cholo ni mjukuu tu, lakini mimi ndo mtoto mkubwa. Mimi ndo mtoto mkubwa, na lakini unajua wale wenzangu wamemgaribu sana baba. Umeona eh? Baba ni mgonjwa. Unajua baba yeye anaugua ugonjwa wa akili brother. Kwa sasa hivi wale kila kitu yani wamekuwa wao wanajimilikisha wao tu mzee kabisa. Wao yani wanamsikiliza wao tu mzee yani mimi wamekuwa ni wanatendea haki yani kama mimi.
Basi hamna shida, ngoja tumpigie Hamadi.
Mpige bali wa nini kaka? Wakati mchini sasa.
Jamani, sinasikia yule mzee mtoto wake wa kwanza ndio aliouza nyumba.
Wewe sio mimi. Wewe sio mimi kabisa. Wewe sio mimi. Wakina nani wanatumia mmoja anaitwa Mang'ombe. Ni mtoto mkubwa katika uzao wao. Jambo gani?
Mbona tukuelewi kaka?
Yaani mimi nadhalilika, mimi nadhalilika, mimi nanyanyasika, mimi nadhulumiwa katika nyumba yetu yani. Mimi nadhulumiwa katika nyumba yetu, haiwezekani bwana. Haki ya Mungu nalikuwa mzee.
Ndugu zangu, mimi naona hii kesi imeshakuwa kubwa. Shikieni mtoto.
Naam.
Hiyo pesa si unayo? Sasa usitoe mpaka uchiku apatikane. Maana mimi ndio mtu pekee ambaye nina namba zake. Au ndugu zao wengine mimi wala sina namba zao.
Kwa hiyo mama, unamaanisha huyu sio mtoto wa nje wa mzee Kikala?
Yaani unataka kuniambia kwamba huyu mama anatujua sisi kuliko sisi wenyewe tunavyojijua? Nakuuliza wewe, huyu anatujua sisi? Huyu Temeke mgeni tu hapa. Huyu mgeni katukuta sisi hapa.
We lana kumwe.
Sisi ndo makontawa hapa mjini.
Sasa na hizo pesa upate. Wewe si umezoea wizi wewe kutapeli ndugu zako?
Mimi nimemtapeli nani? Eh? Nimemtapeli? Nimemtapeli nani? Wewe unanitapeli wewe? Wewe umenitapeli sana mimi.
Sasa wao walichokitapeli mimi sikijui, ila wewe ulichotapeli mimi nakijua.
Unanijua mimi? Eh? Nakuuliza mama, unanijua mimi? Wewe mama unijui wewe.
Na kweli sikujui. Sasa nikujua mimi nalala na wewe? Eh? Mpaka mimi nikujue nalala na wewe. Hali ya kuwa mimi sikujui. Silali na wewe. Sasa niambieni wanangu, tuingieni ndani. Huyu tumwache leo hapa alie we mpaka furumie huyu.
Vipi? Mnaingiaje ndani na hela yangu? Eti. Nasema amuingii ndani na hela yangu hapa leo patachimbika. Patatoka maji. Nipeni hela yangu.
We, kwanza usitutishe na hizo fujo. Hivi unajua kwamba kuna serikali hapa? Nitakuweka ndani. Nyang'au wewe.
Mama.
Mshingeli mdogo wangu, huyu tapeli. Huyo mzee Kikala na Bi Amina walimzaa huyu kama mtoto wao wa kwanza. Wa pili huyo mdogo. Watoto watatu ndo huyo ambaye ana kidogo ana visenti senti kidogo na ameolewa. Lakini ninachotaka kukwambieni, ndoa yake ipo mashakani sababu ya hawa manyang'au hao.
Ndoa yake inamshinda yeye mwenyewe. Sisi tunataka tuvunje ndoa kwa sababu gani? Eh? Wewe. Huyo mwanamke hajamzalia baba watu leo mwaka wangapi sasa?
Mama.
Mshingeli mwanangu. Eh? Huyu tapeli huyu. Huyo mzee Kikala huyo na Bi Amina wamemzaa huyu kama mtoto wa kwanza, wa pili yule mlemavu, wa tatu ndo huyo angalau kidogo ana hela visenti senti kidogo ndio, na ameolewa. Lakini hiyo ndoa yake hiyo inataka kufa kwa sababu ya hawa manyang'au hao.
Eh? Sisi ndio tuue ndoa yake?
Ndio.
Ndoa yake anaiua mwenyewe. Hajamzalia baba watu leo mwaka wangapi sasa katika ndoa yake? Mwaka wangapi?
Lo, ama una haya wewe. Kubwa zima dume linaongea maneno hata sio kuwa na maana. Sasa kama rais nenda kazae wewe.
Wewe mama, unanitukana na mimi? Nakuza unanitukana na mimi? Ah, kuna leki wala yani. Jamani, mimi uvumilivu unanishinda. Uvumilivu.
Hivi wewe unamtisha nani sasa? Eh? Hivi unajua kama kuna serikali hapa?
Na shot hapo hapo. Unasikia faza? Uvumilivu unanishinda. Alafu kuna ile moja tunaipigia gari. Sawa, stand by. After shot faza. Action.
Mama, bendi hivi kidogo. Nani?
Wapi?
Fanya hivi. Sogeza mwili.
Yaani
Kushoto kwako.
Hapa vipi? Bananga eh? Asante.
Stand by after shot. Uvumilivu. Action.
Naanzaje?
Unanitukana mimi mama? Unanitukana mimi?
Unanitukana mimi.
Action. Sasa wewe mpe hiyo. And action.
Sasa kama rais nenda kazae wewe.
Wewe unanitukana mimi?
After shot kama naisi nenda kasa wewe na nyinyi huku. 2-0.
Tusu zito.
Sawa? Twende after shot kama rahisi.
Mama, samahani director, samahani. Mama malizia, hamna kafanye kazi, hamna pesa ya bure hapa.
Okay, stand by and kama ni rahisi on mood.
Na mimi nimegongwa.
Action.
Sasa kama rais nenda kazae wewe. Nenda kafanye kazi. Hamna pesa ya bure hapa.
Mama, unanitukana mimi? Unanitukana mimi? Jamani, kuna leki wala yani mimi uvumilivu unanishinda mimi.
Wewe. Wewe wala usitutishe na hizo fujo. Tena usinitishe kabisa. Hivi unajua kama uko na serikali wewe? Nitakuweka ndani. We, usinitishe wewe na hizo fujo zako wewe. Tena nitakuweka ndani sasa hivi wewe. Laghai mkubwa wewe. Tena ehe, Chiku huyo anapiga. Chiku anapiga.
Hapo hapo kati.